Most of them wanakaa tu guys. So mi kwa haraka zangu nikasema, "Oh, asante sana." Nikachukua 200 yangu, akaniambia, "Eh, usiniache hivyo, si unisaidie hata namba yako." Nikampea namba nikidhani ni mwanaume.
Hello YouTube, back at it with another reaction video. Hope you like it by the way.
Achaneni na Masai 8. Have you met us Aphrodites? Eh? Ma Aphrodites. Have you met us? Body Kericho. Utasikia tu mwanaume wako hapo anaargue. Fanya hivi. Chukua hiyo opinion yako. Yeah.
That body build is flat ass is wild. But ilibidi niangalie what is Aphrodite body because sikuwa najua ni nini. So wanasema refers to a full figured voluptuous body type with wide hips and large breasts. So well, inaonekana flat ass iko na a very sophisticated name siku hizi. Aphrodites. Nilikuwa fikiria ni mnyama, nilikuwa fikiria ni mnyama.
Na mtu akiniangalia hivi hawezi sema aka kasichana karibu kakue LGBTQ. So kuna this time ya, nilikuwa natoka job and then nikaangusha tuso kwa barabara. So nikasikia, "Hey, kasichana umeangusha pesa." So mimi hapo nyuma kulikuwa na like three guys wameketi. Kumbe one of them alikuwa that stud lady. So mi sikubother, nikaendelea tu kutembea kutembea juu unajua zile tabia za wanaume, wewe umeangusha kiatu, umeangusha nini. So mi sikubother. So hiyo
Tunaona shida, ungeacha 200 hivyo bure. Unafika kwa nyumba uko like, kama unafika kwa stage kupanda gari, unaenda kulipa ndo uko like, God damn, nimeangusha ya ukweli, haikuwa jokes. Sometimes angalianga nyuma, wacha ego.
Stud akaokota hiyo 200 akanikimbizia akaniambia, "Ah, hatukudanganyi, ndio hii pesa yako." Hmm? Nikaangalia nyuma and then ilikuwa around hapo 6:55, giza ilikuwa imeanza kuingia. So mimi mwanzo hata sikujua huyo ni stud, tuanzie hapo. Mimi nidhani ni a gent like the others, like alikuwa amekaa na wanaume, amevaa kama mwanaume, and studs most of them wanakaa tu guys. So mi kwa haraka zangu nikasema, "Oh, asante sana." Nikachukua 200 yangu, akaniambia, "Eh,
Before tuendelee. Okay, cool. I get the stud culture, but mbona wavae kama like, I've never gotten the point ya kuvaa kama mwanaume. Mbona tu usivae normal and just be a normal lesbian, a normal stud? Vaa tu dress, vaa kama manzi, kaa kama like why do you have to have the masculine energy? Ukuwe like, oh, unashika deki penye hakuna, unaanza ma bro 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 bro. Like for me naonanga ni weird because let us be real, it's very very rare to find a female mwenye ako in her 40s who's a stud. Are there? Yeah, but the rich ones. Au wengine inakwanga a cycle yenye they go through and then wanafika point wanakuwa married, wanapata mtoi. Why don't you ever see 40-year old studs, 30-year old studs? Majority of them wanakwanga tu 20s, 21, 22, 23, 24, 25. Kutoka hapo wanaendanga wakipungua wakipungua wakipungua. Why is that?
Usiniache hivyo, si unisaidie hata namba yako. Nikampea namba nikidhani ni mwanaume. And then sasa nikafika kwa nyumba, akani text, "Hi baby girl." Nika reply. Akaniambia, ni yule dem mwenye mmetoka kuongea naye na hapo kwa barabara. So mi nikashangaa, dem tena, mi sijaongea na dem. But nika reply tu. Ndio nikasema wacha ni zoom DP. Kuzoom DP nikaona, oh my God, ni huyo dem, ni venye alikuwa anakaa chali. So mimi nilipia namba yangu nikidhani ni chali. So yeye na yeye alidhani nilikuwa najua ni stud ananikatia. So akaniuliza, "Do you have a girlfriend?" Nikashangaa, rada huyu tena girlfriend mimi natoa wapi? And then akaongeza, "Or a boyfriend." Sa after venye siku reply for a minute. So na mimi nikashikanisha lines, nikasema unajua ni aje naenda na hii flow. So nikasema, I used to have a girlfriend but tumekosana for a minute, so yeah.
Hey, hey. Eish. You saw your chance na ukasema, huh. Hapa hiyo ni aliona DP akaona hii muivo, hii muivo. Let me try it. Let me try the same fruits. Na hivyo ndo wasichana wanachukuliwa na mastuds. Yaani tu mtu to be honest, hata unaweza pata hata si ati aliangusha 200. Ni huyu mdem mtu aliona like, oh, acha ikuwe ka pick up line. Nichukue tuso yangu nitupe nimwambie, ah, hii ni yako. Some people do that because kama ni pesa utarudia pesa at the end of the day. Wengine wetu tumekuwa catfished hivyo. Okay, si catfish, tumekuwa reeled in hivyo. It made me feel.